E bwana, mambo vipi? Mimi ni AuclandMudu nakukaribisha ndani ya FunnyTalksWithFootballFans ndani ya Aki Sport gazeti, mahali pekee ambapo tunakwenda kujadili mambo kadhaa ya kimichezo hususan kandanda na mashabiki ama wanaosapoti mpira wa miguu. Na hapa leo hii nipo na moja kati ya wachambuzi pendwa kwelikweli Sky, na yeye atakwenda kutuweka sawa juu ya mchezo ambao unakwenda kupigwa hapo baadaye, mchezo wa Community Shield pale England, mchezo kati ya Manchester City dhidi ya Leicester City majira ya saa 1:15 usiku. Manchester City ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu Uingereza, lakini pia Leicester City ndio mabingwa watetezi wa kombe la FA. So wanakwenda kukutana maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kufungua na kututambulishia rasmi msimu mpya wa mwaka 2021-22 ambao utakwenda kuanza rasmi tarehe 13 siku ya Ijumaa kwa mechi ya kwanza ya Arsenal dhidi ya Brentford, lakini pia siku ya Jumamosi michezo mingine iliyobaki 9 itakwenda kupigwa kwa ligi hiyo nchini Uingereza. So Sky, nataka uchambue kidogo tu kifupi sana, nini mtazamo wako juu ya mchezo huu kwa vilabu hivi kukutana hapo baadaye majira ya saa 1:15 usiku? Unatazama nini na unaona nini katika mchezo huu hapo baadaye?
Mchezo wa kesho kati ya Leicester City na Man City, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni mchezo ambao wote wanacheza kugombea kombe, trophy. Sio kwamba ni mchezo unaochezwa tu kwamba ni mchezo kuashiria kwamba ligi kuu Uingereza inaanza au inafunguliwa, hapana, lakini ni mchezo ambao una trophy kwamba atakayeshinda anabeba kombe, si ndio? Hiyo Community Shield. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili, ukizingatia kwamba vilabu vyote kwa msimu ulioisha kila mtu kamfunga mwenzie, huku mchezo wa mwisho Man City alimpiga Leicester goli 2-0. Mchezo wa kwanza uliochezwa mwaka jana 2020 Man City alichezea kichapo cha mabao 5-2 nyumbani kwake. Kwa mchezo utakuwa mgumu.
Naam, sasa karata yako unaitupa upande gani? Ni Leicester ama Manchester City?
Kwangu mimi kata naitupa kwa Man City. Sidhani kama pale alipoishia atarudi tofauti na pale. Nadhani moto utakuwa ni ule ule uliomfanya mpaka achukua ndoo. Kwa hiyo na hapa karata, japokuwa ukiangalia kwenye mechi hizi za Ngao ya Jamii, mechi tatu za mwisho, yani kwa maana zilizopita, mechi zote zimekuwa zikiisha kwa matokeo ya goli 1-1 ya draw. Kwa mechi inaenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti, lakini ya kesho sidhani kama itafika huko. Kwa mimi naona mshindi atapatikana kwenye dakika 90 na nampa nafasi kubwa Man City, ukizingatia Man City wachezaji wake wengi sijasikia kama kuna mchezaji ambao kidogo anaonekana na tatizo. Lakini kwa upande wa Leicester nadhani kuna baadhi ya wachezaji wana injury, mfano mchezaji kama Fofana. Ya, kwa hiyo kesho nafasi yangu nawapa Man City.
Haina noma, ni Sky huyo akijaribu kuchambua kifupi tu kuelekea mtanange huo wa Community Shield kati ya Manchester City na Leicester City, na akimalizia kwa kutabiri kwamba Manchester City atakwenda kuibuka bingwa katika mchezo huo. Mimi ni AuclandMudu, tukutane baadaye. Nitakwenda kukupatia matokeo ya mchezo huo mara tu ya kukamilika kwa mchezo huo.